Kwa siku ya leo tulikuwa tunazindua kitabu ambacho kinatokana na utafiti tulioufanya kuhusu uelewa wa kawaida kabisa wa Watanzania. Tulikuwa na maswali ya awali kabisa ya msingi ambayo ni mtu yeyote angeweza kuyajibu. Kwa mfano, uliwahi kuona katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77? Kama uliiona, je, uliisoma? Kama uliisoma, kitu gani kilikufanya ukaisoma? Kuhusiana na katiba ya sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asilimia 50 ya Watanzania tuliowahoji hawajawahi kuiona katiba ya sasa ambayo imedumu zaidi ya karibu miaka 40 sasa. Sasa unaweza kujiuliza, pamoja na nguvu nyingi za vyombo vya habari, nguvu nyingi za asasi za kiraia kuhusiana na katiba hiyo, kwa nini mpaka sasa bado Watanzania nusu hawajaweza kuiona kwa hiyo katiba unayozungumza? Sababu moja kubwa ambayo imewafanya watu wasiione katiba hii ni kwamba hawajawahi kuweza kuwa nayo, na wengine hawajui wanaipata wapi. Wengine wanajua kwamba ipo lakini hawajui pa kuipata. Lakini pia kuna asilimia 14 ya Watanzania tuliowahoji wanasema hawajui hata kama hiyo katiba ya mwaka 77 kama ipo au haipo, yani hawana habari nayo. Sasa hiyo kwetu sisi imetupa changamoto, kwa sababu kama asasi za kiraia na vyombo vya habari na serikali imekuwa ikitoa elimu kwa uraia na bado asilimia 14 hawajui kama katiba hiyo ipo, hilo ni tatizo kubwa. Kama ambavyo tumeona, tulifanya utafiti huu katika mikoa 20, mikoa 15 ya Tanzania bara na mikoa 5 ya Zanzibar. Kwa ujumla tulifanya utafiti katika wilaya 55, wilaya 10 za Zanzibar, wilaya 45 za Tanganyika au za Tanzania bara. Na katika utafiti wetu kuna mikoa ambayo tumeona ikiwa yani taarifa zinazotoka mpaka unashangaa hivi kweli ni kweli inavyotukua. Kwa sababu kwa mfano mkoa kama Dar es Salaam, mkoa kama Arusha, mkoa kama Mwanza ambao una wataalamu wengi, una watu wengi, una mashule mengi, una taasisi nyingi za elimu, unategemea hawa wangeweza kuongoza kwa kufahamu masuala mbalimbali ya kisheria. Sasa hiyo ndio mikoa ambayo inaongoza kwa watu wengi wasiofahamu kuhusiana na sheria zinazosimamia mchakato mzima wa katiba. Unaweza kuona jinsi ambavyo takwimu hizi zinatupa shida kwamba inakuwaje Dar es Salaam yenye vyombo vingi vya habari, yenye asasi nyingi za kiraia, bado watu wengi hawajui kuhusiana na hizi sheria zinazosimamia mchakato. Kwetu sisi imekuwa ni kitu ambacho kimetupa angalizo na kutufikirisha sana. Tunafanya kutafakari sasa hatua gani haswa stahiki zichukuliwe, kwa sababu kwa kusema kweli utafiti huu umetufanya akili zetu sasa zianze kufikiria mara mbili kuhusiana na mambo ambayo tumedhani kwamba yanawasaidia wananchi, kumbe hayawasaidii.